A quick denial is better than a fake promise. Yaani mara mia mtu akukatalie kitu kuliko kuahidi uongo. Sasa watu wengi wanapenda kudanganya kwamba bwana, mimi bwana tutakuwa na wewe maisha yote. Lakini kuna wakati mwingine, ngoja nikwambie kitu kimoja, watu huwa wanapenda kwa msimu. Niliwahi kuzungumzia kuhusu infatuation, kwamba ni ile hali au kitendo cha mtu kukupenda ndani ya wiki moja, kukupenda ndani ya mwezi mmoja, kukupenda ndani ya muda mfupi. Ni kwa sababu tu alikuwa pengine mpweke sana, au ni kwa sababu tu alikutamani kwa muda mfupi. Na bahati mbaya ni kwamba sisi kama binadamu huwa tuna tamaa za kimwili, na ndio maana huwa tunakumbusha kujisiri. Habari za wakati huu mwanafamilia wa Success Path Network, Each One Teach One. Langu jina ni Kalungu Psychomotive, mtaalamu na mbobezi wa masuala mazima ya afya akili. Sasa leo nataka tujifunze kuhusu swala zima la nini ambacho unatakiwa kufanya pale ambapo unapoachwa. Kuna watu wengi sana huwa wanauliza maswali mengi sana. Hivi mimi hivi nifanye nini ninapokuwa nimeachwa? Kwa sababu hii ni hali ambayo huwa inawaumiza watu wengi na watesa, kwa sababu kuna watu ambao wanawekeza sana kwa watu pasipo kujua, watu ambao sio sahihi. Kwa mwisho wa siku mtu anawekeza pengine fedha, muda, alafu anaachwa ghafla. Yaani ile hali huwa inampelekea mtu kufadhaika sana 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 na pengine kuchukizwa kweli kweli. Kwa unajikuta anaamua kufanya maamuzi magumu. Kuna wengine wanakuwa na maamuzi ya hovyo. Labda anaweza kaamua pengine aweze kukimbia tu duniani, yani asionekane, kuondoa uhai wake, nikiwa na maana kwamba yani sitaki nionekane tena katika ulimwengu huu kwa sababu nahisi labda mimi sistahili tena kuendelea kuishi. Wakati huo unastahili kuishi na wewe binafsi, wewe ni maamuzi yako mwenyewe binafsi. Kwa nini ambacho huwa kinamfanya mtu pengine awe hivi? Lakini ni kitu gani ambacho unatakiwa ukizingatie wewe ili usipatwe na hali ya namna hiyo? Yako makosa ambayo nitayazungumzia leo ni manne tu, only four. Four mistakes ambazo unatakiwa kuzifanya pale ambapo unapo achana na mtu. Itakusaidia sana wewe. Pengine kama sio wewe, basi ukishare baadaye mwishoni, baada ya kujifunza itamsaidia mtu mwingine. Yes, sasa kuna makosa manne ambayo hutakiwi kabisa kuweza kuyafanya. Jambo la kwanza ni kuweza kumkosoa au kumtukana, kumkejeli mtu ambaye uliokuwa unahusiana naye. Labda pengine alikuwa hivi bwana. Kwanza mtu mwenyewe alikuwa mfupi sana. Mtu mwenyewe kwanza alikuwa mchafu. Mtu mwenyewe sio alikuwa nini. Unajua hakuna kitu kizuri ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako kama kuweza kuweka akiba. Yaani kama hauwezi kuweka akiba ya fedha, jitahidi basi uweke hata akiba ya maneno. Yaani jitahidi ukae kimya. Yaani sio kila kitu unatakiwa uzungumze. Kuna mambo mengine unatakiwa uweze kukaa kimya. Ukimtukana au ukimsema, ukimkejeli, haitasaidia chochote na haitabadilisha kitu. Kama ameamua kukuacha, umeachwa, achika. Yaani usilazimishe vitu kwamba bwana haiwezekani, mimi binafsi najua ananitania tu. Kuna vitu vingine hautakiwi kukosea tena. Yaani kama limetokea kosa la namna hiyo, inabidi ukae ufikirie kwa nini ameondoka. Nini kimemsababisha aweze kuondoka? Tatizo liko wapi? Yaani inabidi uweze kuassess hiyo hali. Kwa nini? Kwa nini kaondoka? Kwa nini? Kwa nini wakati huu? Ukifanya hivyo itakusaidia. Kwa usifanye kosa la kwanza, usimtukane mtu, usimseme, usimtangaze, labda pengine usimseme wala kumtukana. Haisaidii chochote. Kosa la pili ambalo hutakiwi kulifanya ni wewe kuweza kulipiza kisasi. Kuna watu sasa badala ya kuweza kuangalia mustakabali mzima wa maisha yao ya baadaye, wanakaa na kupoteza nguvu kuweza kufikiria kulipa visasi. Ngoja nikwambie, kisasi hakina msaada wowote. Sasa kuna namna pia unapaswa uweze kukumbuka ili kwamba haupaswi, yani wewe haupaswi kuweza kufanya kitendo hicho cha kuweza kulipiza kisasi. Usilipize kisasi. Fanya mambo yako, wekeza nguvu katika vitu vingine vipya. Ukilipiza kisasi haitakusaidia, na pengine huyo mtu ambaye unapanga kulipiza kisasi wala hata kufikiria. Kwa hiyo unakuwa unapoteza muda wako bure. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kufocus kwenye kufanya mambo yako ya msingi. Mtu ambaye anakupenda hawezi kukuhangaisha. Alafu akanawaambia hivi, mtu ambaye anakupenda wala hutatumia nguvu kubwa kuweza kumpata, kumtafuta. Yeye atavutiwa na wewe, atavutiwa na tabia yako, atavutiwa na wewe hivyo hivyo ulivyo. Move on. Ukiamua kuweza ku walk away, walk away. Usikae ukaanza kutafuta namna nyingine. Lakini pia kosa la tatu ambalo haupaswi kulifanya ni kuendelea kumfuatilia. Hakuna kitu kibaya ambacho kinaumiza watu wengi kama kuendelea kumfuatilia mtu ambaye mmekwisha maliza naye mkataba. Mwache aendelee na maisha yake. Mwache aendelee na shughuli zake nyingine. Usimfuatilie, mpe uhuru. Alisema ndio, imekwisha, imetosha, mwache aendelee na maisha yako. Wewe endelea na mambo yako.
Sasa unakuta mtu mwingine anamfuatilia, unamfuatilia Facebook, umemblock leo, kesho unamblock, unamfuatilia kaposti nini, unamfuatilia. Yaani kama ikiwezekana unaweza kumblock kabisa. Mblock Instagram, block Facebook, block sehemu zote, usimuone kabisa. Hii itakusaidia kuweza kupata ahueni kwa urahisi zaidi. Lakini ukiendelea kumfuatilia itakutesa na kukuumiza sana kihisia. Kwa sababu watu wanafanya malipizi baridi. Baridi manake anakuwa hayana vitendo, lakini anakuwa na hisia ndani yake. Kuposti taarifa au picha fulani za kukuumiza tu, yani ile ya kukere tu, kwamba pengine labda baada ya kuondoka kwako ameanza kuona nuru ya maisha, maanake wewe ulikuwa ni giza. Hakikisha haupotezi muda kuweza kufikiria mambo yaliyopita. Wanasema if you want to build a better tomorrow, then don't focus about yesterday because yesterday has already passed. Haiwezi kubadilika, jana ilikuwa ni jana. Lakini tomorrow is beautiful. You can adjust, you can paint it the way you like. Unaweza ukatengeneza kesho yako ikawa ni nzuri kabisa. Kwa acha kufuatilia maisha ya watu wengine. Lakini pia kosa lingine ambalo hutakiwi kulifanya la mwisho ni kuacha kujipendekeza. Acha kujipendekeza. Yaani kuna watu wengine huwa hawaamini kama tayari kitu kimeshatokea. Unampigia tena simu. Hivi ni kweli kweli kabisa umeamua hii kitu kweli? Unaweza kumtafuta tena unamsalimia. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii siri ni ya washindi. Watu ambao huwa wanashinda vita au mapambano huwa wanashinda kuanzia kwenye fahamu zao. Most of people suffer more on the imagination rather than reality, kwa sababu kinachokuja kutesa wewe ni fikra na mawazo yako kwamba huyu mtu pengine bado anafikiria. Yaani inapotokea coincidence kama hiyo, haupaswi kuanza kufikiria in negative way au in other side way. Yaani kile ambacho kimetokea ndio halisi. Pasipo kujali kilikuwa ni planned au unplanned whatever. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuangalia nafasi yako au sehemu yako kwamba hapo ulipo unatokaje. Na sio kule anakokwenda anakwenda. Yaani wewe manake focus on yourself kwanza ili uweze kupona. Heal yourself. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kumsaidia mtu mwingine kama hajajisaidia vya kutosha. Lazima kuna muda wewe kama wewe uitambue au uifahamu nafasi yako. Usijipendekeze tena kwa huyo mtu. Jipende vya kutosha ili mwisho wa siku upendwe na watu sahihi. Yaani mtu ambaye unaweza kuwa unahangaika kupambana mkoa ule ule mmoja, kumbe wewe bahati yako na mtu wako sahihi iko pengine Zanzibar, pengine iko Mtwara, pengine iko Lindi, au pengine iko Norway, Denmark. You never know. You never know. Life has a lot of secrets behind. Kwa maana yake lazima uweze kufahamu kwamba hicho kilichotokea ni tuition. Huwa naambia this is tuition. Yaani kila mtu ana tuition yake anapitia. Kwa unapokuwa unapitia tuition yako, usichukie, usikasirike. Fanya makosa vya kuweza ili ukiingia kwenye real ground, battleground, battlefield, uweze kuwa imara, upambane. Unakuwa na experience. Yaani ukiwa umepita tuition kidogo, you gain experience. Itakusaidia sana kuweza kuwa imara. Ni follow Instagram Kalungu_Psychomotive, Twitter Kalungu Psychomotive, Facebook Kalungu Psychomotive, lakini pia vile vile LinkedIn Kalungu Psychomotive. Lakini kama unahitaji kujifunza au kupata taarifa mbalimbali ambazo zinahusu masuala ya afya ya akili, I mean psychology, unaweza ukabofya linki kwenye description kwa kuweza kuni subscribe. Kuna channel yangu ya YouTube. Yeah, subscribe hapo kuna channel yangu ya YouTube. Pengine unaweza kawa uifahamu ni Kalungu Psychomotive, lakini pia kwa wewe ambaye ni mgeni, yes, ni Kalungu Psychomotive PSY. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji matangazo, kwa sababu nimekuwa nikizungumza sana kila siku, wanahitaji matangazo kuweza kubrand biashara zao. Pengine hata wewe unanisikiza muda huu. Yaani kama una biashara ambayo bado haijafikia, yaani wewe una duka moja kuanzia miaka 5 iliyopita. Nasema mimi ni mfanyabiashara mashuhuri hapa. Au pengine mimi ndio nauzaga viatu hapa. Ndugu yangu, kuna vitu vingine yani sio vya kawaida, inabidi ukue sasa. Utakuwa na matawi makubwa, ni kwa sababu ulikuwa hauna platform ya kuweza kuwafikia watu kwa urahisi zaidi. Sasa sisi tumekuandalia platform wewe ya kuweza kusaidia kuweza kuikuza biashara yako. Hebu nenda click Google pale www.swahilivoiceovers.com. Kaangalie pale, kuna mambo mazuri sana kwa ajili yako wewe mfanyabiashara ambaye unahitaji kuweza kuwafikia watu wengi, kupata coverage kubwa ya bidhaa yako, kuwafikia watu Tanzania na duniani, ulimwenguni kote. Lakini pia kwa wewe ambao unahitaji huduma yangu personal, lakini pia pengine labda kwenye taasisi au sehemu yoyote uliko Tanzania au pengine ulimwenguni, kwa sababu tuna watu ambao tunahudumia pia nje ya Tanzania, Afrika, lakini pia kwenye bara mengine. Just call my number, nipigie kupitia namba yangu ya simu 0755 25 60 39. Nikutakie wakati mwema. Asante.